Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano.
Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika CCM waacheni watu wagombee, yaomba TAMISEMI isamehe makosa madogo, Mchengerwa atoa ufafanuzi kanuni, ataka haki tendeke. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Tanzania yanadi nishati safi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mafuru azidi kumwagiwa sifa, Migiro asema alikuwa dira ya nchi, Sefue amsifu uzalendo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wanawake waongoza kutumia skanka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Karani jela miaka 22, wizi wa ufuta, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. SMZ yataja mafanikio utalii uongozi wa Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 4. Uingereza kuipa Tanzania bilioni 31 kuboresha afya, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele lenyewe limeandika vilio mapingamizi serikali za mitaa, ngoma bado nzito. Wakati wa malalamiko ya wagombea na upinzani yakishika kasi, CCM imeomba TAMISEMI kupuuza kasoro ndogondogo za ujazaji fomu. Mchengerwa afunguka wagombea wanapokosea. Lissu asema uchaguzi umeshaisha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi kuna nukuu za viongozi mbalimbali ikiwemo Mchengerwa. Yeye anasema ofisi ziko wazi hadi hivi sasa, anazungumza saa 8 mchana, na waambia wale wote waliounguliwa kama hawajaridhika wapeleke rufaa zao, muda bado. Hii ni nukuu ya Mchengerwa. Dr. Emmanuel Nchimbi yeye amesema katika maelekezo ya mwenyekiti wa CCM, tumeelewana kimsingi katika demokrasia hii changa ya nchi yetu lazima upate nafasi ya kujifunza. Msimamo huu wa chama una baraka zote za mwenyekiti. Tundu Lissu, huyu ni makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo, yeye amesema kwa hiyo uchaguzi wa mwaka huu umekwisha, hao waliosalia watakwenda, lakini uchaguzi huu umekwisha, umevurugwa, umechafuliwa. Huo ndio ukweli wa Mungu, tuache maneno maneno. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika siri wanawake wanavyotumia skanka kutibu tatizo la msongo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mbinu za kudhibiti hujuma SGR. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wakati watuhumiwa 6 wakitiwa mbaroni pamoja na lundo la nyaya zilizokuwa kwenye reli ya SGR, wachumi wameeleza hatua za kuchukuliwa ili kudhibiti hali hiyo kwenye mradi ambao umekuwa mkombozi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika trilioni 10.69 ni kiasi cha fedha kilichotumika kutekeleza mradi wa ujenzi wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza hadi Februari 2024 ambapo kipande cha Dar es Salaam Dodoma kimeshakamilika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Oryx ya kwa Kisiki yatakiwa kulipa fidia shilingi bilioni 448. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika saa 8 za mapokezi ya mwili wa Mafuru Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika neema nyingine kwa wawekezaji hii hapa. Mfuko wa uwekezaji wazinduliwa nchini, unachangia utekelezaji wa sera ya serikali. TIC yazidi kuanika mafanikio, habari katika ukurasa wa 4. Uingereza Tanzania za saini makubaliano nyongeza HBF, habari katika ukurasa wa 4. LATRA yawapatia kadi za usajili wa hudumu wa mabasi ya abiria, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Leseni za madini zaidi ya 50,000 zatolewa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika naibu spika Zungu awashukia vikali maofisa maendeleo Ilala, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Maonesho utalii Tanzania nchini Ujerumani yafana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Zelensky tumewadhibiti wanajeshi 50,000 wa Urusi, habari katika ukurasa wa 19. Mageuzi yanayofanywa na Rais Samia kwa kushirikiana na umma kuongeza tija, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Pata nakala yako ya gazeti Majira usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi mitaa, Samia aingilia kati wagombea kukatwa, aeleza wenye makosa madogo kurejeshwa, Mchengerwa ahidi kufunguka zaidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kasi wanawake kutumia bangi skanka yashtua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kuchoma mke kwa magunia ya mkaa, korti yapokea udongo wenye masalia ya mafuta, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Lissu hoja tatu zifanyiwe kazi Chadema katika uchaguzi serikali za mitaa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kundi Waronjo tishio la dhuru watu kwa mapanga na udhalilishaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Uingereza yatoa bilioni 34 kuboresha huduma za afya, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake mbele michezo limeandika Msuva atua kambini Stars aongeza mzuka, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Raia Mwema muungwana ni kitendo lenye limeandika ripoti maalum, bangi geuka dhahabu yatajirisha wananchi waliokabiliwa na umaskini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. CCM TAMISEMI waibukia uchaguzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sheikh Ponda aliamsha tena, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. KASHFA NZITO, mwalimu adaiwa kulawiti mwanafunzi darasa la 4, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika demokrasia inafanya kazi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika upelelezi wakwamisha kesi ya mwekezaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. TAKUKURU yashtukia KADCO, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Uhamia mahakamani na magodoro, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uamuzi wa CCM yasema kasoro ndogo ndogo zisiwaengue waliojitokeza kuwania nafasi serikali za mitaa. Katibu mkuu Balozi Dr. Nchimbi asema lengo ni kutoa fursa kwa wengi kushiriki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wanawake vinara matumizi ya skanka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Naibu spika ataka haki mikopo ya halmashauri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Serikali yazidi kusaka mwarobaini wa ajali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Zanzibar mwenyeji mkutano wa mashirika ndege duniani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia amteua mkuu wa chuo mkurugenzi mkuu ATCL. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Harun Jeremia Mapesa kuwa mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, akichukua nafasi ya Profesa Shadrack Mwakilila aliyemaliza muda wake. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti hili likiandika Novemba 27, tarehe ambayo utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa nchini. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika kwa nini Maureen, bodi ya ligi yatoa tamko Yanga.
Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Azam ilivyopiga bao vigogo, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika uko upande gani? Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika magwiji Man United wamtaka Nistelrooy. Magwiji hao wanaamini uwepo wa nyota huyo wa zamani wa mashetani hao wekundu ungesaidia kuirudisha timu. Gazeti hili limeandika matokeo ya mechi zilizopita za Manchester United 5-2 dhidi ya Leicester City, 1-1 na Chelsea, 2-0, lakini pia 3-0 ushindi ambao uliupata Manchester United dhidi ya Leicester City. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 20. Gazeti limeandika NBL Hashim ndani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata ya michezo na burudani, kufuzu AFCON Novemba 16 ni Ethiopia dhidi ya Taifa Stars, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako gazeti hili usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nilo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye limeandika mabao 164 yafungwa ligi kuu mpaka sasa. Idadi hiyo ni ndogo kulinganisha na kipindi kama hicho msimu uliopita. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Yanga Sports Club yageukia Al Hilal, Gamondi bado yupo sana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Madrid haina mpango na Ramos, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii katika ukurasa wake nyuma. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.